Kuheshimiwa na Mungu. Kuheshimiwa na Mungu. Kuheshimiwa ni jambo ambalo linaleta sifa nzuri katika maisha ya kila mtu, na kila mtu anapenda kuheshimiwa. Lakini Mungu ana masharti yake jinsi ambavyo anaweza kuheshimu watu. Je, Mungu naye huheshimu watu? Ndiyo. Lakini anayo njia ya kuheshimu watu. Mungu haheshimu mtu yeyote. Kuna watu maalum ambao Mungu anachagua kuheshimu. Yaweza kuwa uko hapo umekuwa uking'ang'ana ili ya kwamba Mungu akuheshimu, lakini yamkini njia ambazo umekuwa ukitumia sizo za sawa machoni pa Mungu. Kuna wale ambao hutafuta njia ya kujipendekeza ili ya kwamba waweze kuheshimiwa. Wanadamu kuna vile ambavyo tunaheshimiana kama wanadamu. Mara nyingi wanadamu tunaangalia sura ya nje ili kuheshimu mtu. Wakati mwingine tunaangalia vile amevaa. Yaweza kuwa amenyonga tai, amevalia suti nzuri ya maana. Unakuta huyo mtu mara moja tunaanza kumvulia kofia, tunaanza kumheshimu. Kama ni katika sherehe ama katika nyumba za ibada, unakuta sasa anaheshimiwa kweli, anapewa kipaumbele, anapewa hata nafasi ya mbele. Na kuna watu ambao wakiona kwamba hawajaheshimiwa wanaanza kung'ang'ania hiyo heshima. Yaani anang'ang'ania kuheshimiwa. Lakini mpendwa, nimekuja na somo ambalo linasema kuheshimiwa na Mungu. Kunayo heshima ya wanadamu ambayo ni nzuri, lakini kunayo heshima ya Mungu. Hebu jaribu kufikiria Mungu wa mbinguni akuheshimu mwanadamu. Mungu wa mbinguni akikuheshimu, my friend, elewa ya kwamba ni heshima kubwa sana ambayo utakuwa umepata. Mungu akikuheshimisha, tambua ya kwamba wewe utakuwa uko juu, uko mbele. Lakini nifanye nini ili Mungu aniheshimu? Ndilo swali. Ufanye nini ili ya kwamba Mungu akupe heshima? Maana Mungu naye anatafuta watu wa kuwaheshimu. Mungu anatafuta watu aweze kuwaheshimisha hata kwa wanadamu. Kitabu cha Mithali sura yake ni ya 15 mstari wa 33. Mithali sura ya 15 mstari wa 33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Sikiliza hayo maandiko yanavyosema. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kila mwanadamu hupenda kuheshimiwa, lakini mbele za macho ya Mungu, Mungu anaheshimu watu aina fulani. Na maandiko yametupa mwelekeo, yametupa mwanga ya kwamba kabla ya heshima kitu ambacho kinatangulia ni unyenyekevu. Sasa inasikitisha sana mtu ambaye anang'ang'ania kuheshimiwa na Mungu, lakini ndani ya moyo wake hana unyenyekevu, badala yake amejaa kiburi na madharau. Mungu anatafuta watu wanyenyekevu katika nchi ili akaweze kuwaheshimu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tutafute unyenyekevu. Tutafute unyenyekevu kwa sababu ndicho chanzo cha kuheshimiwa kwetu na Mungu. Kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Lakini watu wengi wanataka kutanguliza kuheshimiwa kabla hawajanyenyekea. Mpendwa unayenisikiliza, Mungu anatafuta unyenyekevu ndani ya mioyo yetu ili akaweze kutuheshimu, ili akaweze kutuheshimisha. Mungu anatafuta moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu ni moyo ambao uko tayari kukaa chini ya mapenzi ya Mungu.
Moyo wa unyenyekevu ni moyo ambao uko tayari kuongozwa na Mungu. Moyo wa unyenyekevu ni moyo ambao uko tayari kurekebishwa na Mungu. Yaweza kuwa uko hapo ukirekebishwa na Mungu kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtu ambaye unarusha mikono, ni mtu ambaye hutaki kujua, ni mtu ambaye unajaa matukano, unajaa madharau, lakini upande mwingine unataka uheshimiwe. Utaheshimiwa aje? Neno la Bwana limekwisha kusema kabla ya kuheshimiwa, unyenyekevu ndio unatangulia. Mpendwa unayenisikiliza, yaweza kuwa ndani ya moyo wako umejaa kiburi na madharau. Ukionywa we ni mtu ambaye hauonyeki. Ukirekebishwa kwa neno la Bwana we ni mtu ambaye haurekebishiki. Wewe ni mtu ambaye unajia watumishi wa Mungu juu wanapokukemea kwa neno la Bwana, wanapokurejesha kwa njia za Bwana. Wewe ni mtu ambaye unawainukia watumishi wa Mungu na kuwakejeli. Mpendwa, heshima sio nafasi yako hiyo, hautaipata heshima ya Mungu. Mungu anatafuta watu wanyenyekevu akaweze kuwaheshimu. Macho ya Bwana yanapiga mbio duniani kote yakitafuta ni nani huyo mnyenyekevu mbele zake, ili akaweze kumheshimu. Watu ambao wanaheshimiwa na Mungu ni watu ambao wamejifundisha kunyenyekea. Wewe ni mnyenyekevu kiasi gani? Yawezekana kwa kanisa unaloshiriki, wewe ni mnyenyekevu kiasi gani mbele za Bwana? Ni mnyenyekevu kiasi gani kwa watumishi wa Mungu? Maana watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu mwenyewe. Bwana Yesu wakati mmoja akasema, atakayewapokea ninyi ananipokea mimi, atakayewakataa ninyi ananikataa mimi. Wewe ni mnyenyekevu kiasi gani kwa watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka kuheshimiwa, lakini Mungu anao aina ya watu anaoheshimu, kama nilivyotangulia kusema, wanyenyekevu hao ndio wanapokea heshima za Mungu. Mungu hata kuheshimu tu kwa sababu wewe ni dokta. Mungu hata kuheshimu kwa sababu wewe ni msomi sana. Mungu hata kuheshimu wewe kwa sababu wewe ni mhubiri, unahubirigi sana. Hapana. Anatafuta unyenyekevu. Maana unaweza kuwa mhubiri ndiyo, lakini ndani ya moyo wako ukawa umejaa kiburi. Heshima ya Mungu utaikosa. Pamoja na kumtumikia Mungu utamtumikia ndiyo, lakini heshima ya Mungu utaikosa kwa sababu nia yako sio nzuri mbele za Bwana. Nia yako ni ili tu julikane ya kwamba uko juu sana katika huduma kuliko wengine. Nia yako ni ili ya kwamba usifiwe na watu. Sahau kuheshimiwa na Mungu ukiwa mtu aina hiyo. Lakini leo unayo fursa ya kutubu na kubadilika. Leo unayo fursa ya kugeuka na kuvaa moyo wa unyenyekevu ili ya kwamba uweze kupokea heshima ya Mungu. Mungu hata kuheshimu kwa sababu ya madigrii ulionayo, kwa sababu ya diploma, certificates ulizonazo. Heshima ya Mungu hautaipata kwa sababu ya hiyo, lakini utaipata heshima ya Mungu kwa sababu wewe ni mnyenyekevu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu, nilivyotangulia kusema, ni mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza Mungu, ni mtu ambaye yuko tayari kuongozwa na Mungu, ni mtu ambaye hajiongozi yeye mwenyewe kwa akili zake, ni mtu ambaye yuko tayari kurekebishwa, ni mtu ambaye yuko tayari kukemewa na Bwana hata kwa vinywa vya watumishi wa Mungu. Oh my God. Bwana na atumbie moyo wa unyenyekevu, maana kabla ya heshima kitu ambacho kinatangulia ni unyenyekevu. Kama hatuna unyenyekevu, hakuna heshima tutakayowaipata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome pia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 26. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 26. Na maandiko haya yanasema hivi, ni Bwana Yesu mwenyewe aliyaongea mwenyewe direct. Akasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Na mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Na mtu akinitumikia, Baba, yaani Mungu, atamuheshimu. Bwana Yesu Kristo naye anaeleza hapa, anasema ya kwamba mtu akimtumikia yeye, Baba wa mbinguni atamuheshimu. Sasa sikiliza, shida inakuja hapa. Mtu hana haja na Yesu, mtu hana haja na kumtumikia Yesu, lakini ana haja kuheshimiwa na Mungu. Hata akienda mbele za Mungu katika maombi, maombi yake ni ya kwamba Mungu nibariki, maombi yake ni ya kwamba Mungu niinue, maombi yake ni ya kwamba Mungu niheshimishe, maombi yake ni ya kwamba Mungu ninaomba unionekanie. Lakini Bwana Yesu anapeana mwelekeo hapa, anasema mtu akinitumikia, Baba yangu atamuheshimu. Je, unataka kuheshimiwa na Mungu? Mkubali Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, awe master wako, umtumikie yeye, ukuwe mtumishi wa kwake. Tukimtumikia Bwana Yesu, Mungu anatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ya Mungu tunaipata wakati tumenyenyekea. Heshima ya Mungu tunaipata wakati tumekubali kumtumikia mwanaye, ndiye Yesu Kristo Bwana. Na hatuwezi mtumikia Yesu Kristo Bwana kama hatujampokea ndani ya maisha yetu. Kama hatujakubali kuwa chini ya ubwana wake, hatutaweza kuwahi kumtumikia Bwana Yesu. Kitu cha kwanza ni lazima tukubali ya kwamba Kristo Yesu awe ndiye Bwana wa maisha yetu. Anapokuwa Bwana wa maisha yetu, inamaanisha sisi tunakuwa ni watumishi wake. Tunapokuwa ni watumishi wake, inamaanisha tukimtumikia kwa uaminifu, Baba wa mbinguni atatuheshimu. Kuheshimiwa na Mungu ni nini? Kuheshimiwa na Mungu ni kupiganiwa na Mungu mwenyewe. Kuheshimiwa na Mungu ni milango ambayo ilikuwa imefungika, Mungu anakufungulia. Kuheshimiwa na Mungu ni nini? Kuheshimiwa na Mungu ni wakati maadui wanakuja kinyume nawe kwa njia moja, lakini Mungu anainuka anawatawanya kwa njia saba. Kuheshimiwa na Mungu ni nini? Kuheshimiwa na Mungu ni wakati anakuzungukia na kukulinda, anakuokoa na maadui, anakupigania dhidi ya watesi wako wote. Heshima ya Mungu inakuja kwetu wakati tumemtumikia Kristo. Heshima ya Mungu inakuja kwetu wakati tumekuwa na unyenyekevu. Hatuwezi mtumikia Kristo tukiwa ni watu wenye kiburi. Ni lazima tushuke chini kwanza, ili ya kwamba yeye atukuke, ili ya kwamba yeye ajulikane. Ni lazima tunyenyekee katika huduma zetu. Watumishi wa Bwana, kama tutapokea heshima ya Mungu wetu, ni lazima tujitambue ya kwamba sisi sio mabwana, lakini Yesu Kristo ndiye Bwana na sisi ni watumishi wake. Ni lazima tuelewe nafasi yetu ni kutumika. Ni lazima tuelewe nafasi yetu ni kumtumikia Kristo, ndipo heshima ya Mungu inakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutahangaika kutafuta kutumikiwa, badala yake tutahangaika kutafuta kumtumikia Bwana Yesu. Wakati tunachunga kundi la Bwana, labda wewe ni mchungaji, elewa ya kwamba ni Bwana Yesu unamtumikia, wala usitake kujifanya kuwa wewe ndio Bwana ndani ya hilo kanisa, ya kwamba unatafuta heshima za watu, unatafuta kutumikiwa na watu. Hapana, elewa nafasi yako. Wewe ni mtumishi wa Kristo. Kristo amekuita ya kwamba umtumikie, na unapomtumikia kwa uaminifu, hapo ndipo heshima za Mungu zinakuja. Mtumishi wa Mungu, heshima ya Mungu itakuja kwako wakati umekuwa na unyenyekevu na wakati umemtumikia Kristo kwa ukweli. Heshima ya Mungu inakukujia. Wengine ndani ya mwaka huu Mungu ataanza kuwaheshimu kwa viwango tofauti, kwa sababu wameamua kuwa wanyenyekevu, wamechagua kuwa wanyenyekevu, wamechagua kumtumikia Kristo kwa uaminifu. Heshima ya Mungu inakuja ndani ya maisha yako. Wengine ni ndani ya mwezi huu, wengine ni ndani ya wiki hii, wengine ni saa hii ninapoongea. Heshima ya Mungu inakuja wakati unakubali kukumbatia roho ya unyenyekevu, lakini wakati unakumbatia roho ya kiburi, madharau yanakuja, kuanguka kunakuja, kwa sababu maandiko yanasema kiburi hutangulia maanguko. Wakati unaanza kukua too proud, Wakati unaanza kukua na kiburi kwa chochote kile ambacho Mungu amekujalia, elewa ya kwamba maanguko hapo yanakuja. Lakini wakati unatanguliza unyenyekevu ndani ya moyo wako, elewa heshima ya Mungu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tena tusome Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni ule wa 30. Kumbuka ni kipindi cha kulisoma na kulitafakari neno la Mungu, ili ya kwamba tukapate nuru ya kiungu ndani ya roho zetu, ili ya kwamba tukajengwe, ili ya kwamba tukayafahamu mapenzi ya Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30 peke yake. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na likae mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Sikiliza hayo maandiko. Hawa walikuwa ni wana wa Eli. Wana wa Eli walikuwa ni watumishi wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hawakumheshimu Mungu. Walivyokuwa wanafanya pale hekaluni, pale kwa hekalu ya Mungu, ilikuwa ni machukizo mbele za Bwana. Hawakumheshimu Mungu hata kidogo. Sadaka za Bwana zilizokuwa zinatolewa walikuwa hawaziheshimu. Walikuwa wanazibeba kama kitu cha kawaida tu. Na Mungu alikuwa ameahidi hapo awali ya kwamba nyumba ya Eli watakuwa makuhani milele. Lakini kwa sababu watoto wa Eli walimisbehave mbele za Bwana, kwa sababu hawakuwa wanyenyekevu, badala yake walijaa kiburi mbele za Bwana, hawakumheshimu Mungu katika utumishi wao mbele za Bwana, hawakumheshimu Mungu kabisa kabisa. Maandiko yanasema Mungu alituma mtu wake, alitumana nabii, akamwendea Eli mtumishi wa Bwana, akamwambia kwamba Bwana anasema, ni ukweli nilikuwa nimeahidi ya kwamba nyumba yako itakuwa ni makuhani, mtakuwa ni makuhani milele. Lakini Bwana anasema jambo hili liwe mbali nami, kwa sababu yeye ambaye atakayeniheshimu nitamheshimu, na yule ambaye hataniheshimu atahesabiwa kuwa si kitu. Yule ambaye atanidharau atahesabiwa kuwa si kitu. Kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanajua kumheshimu Bwana, lakini kuna watu ambao wanajua kumwekea Mungu madharau. Yaani wao ustadi walio nao ni katika kumdharau Mungu. Lakini kuna watu ambao ni wastadi katika kumheshimu Mungu. Mpendwa unayenisikiliza, wewe uko katika kategori gani? Wewe uko katika kundi lipi? Walio hodari katika madharau ama walio hodari katika kumheshimu Mungu? Maandiko yanasema Mungu akasema ya kwamba wale ambao wananiheshimu nitawaheshimu. Kwa hivyo heshima ya Mungu inawaendea wale ambao wanamheshimu Mungu. Lakini wale ambao wanamdharau Mungu, Mungu atawafanya kuwa si kitu. Watahesabiwa kuwa si kitu. Ndiyo wanaweza jidhania ya kwamba wao ni kitu. Yaweza kuwa ni katika huduma wakajidhania kwamba wao ni kitu, lakini kumbe mbele za macho ya Mungu wao si chochote. Hata sasa ninavyoongea, kuna kundi la watu ambao Mungu anawahesabu kuwa si kitu, kwa sababu hawajajivika moyo wa unyenyekevu mbele za Bwana, kwa sababu hawajachagua kumheshimu Mungu katika maisha yao. Wanahesabiwa kuwa si kitu. Mpendwa, ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kujihoji mno ndani ya kilindi cha moyo. Maandiko yanasema ya kwamba Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana, Bwana Yesu akasema ya kwamba unajiona ya kwamba wewe ni tajiri, lakini kumbe wewe ni maskini. Ya kwamba unajiona ya kwamba umevikwa vizuri, lakini kumbe uko uchi. Kuna wakati tunajidhania ya kwamba tuko sawa, lakini kumbe mbele ya macho ya Mungu hatuko sawa kabisa. Ni wakati tutakapojirudi, tujiangalie mawazo yetu, mienendo yetu, matendo yetu, maana yanadhihirisha aidha tunamheshimu Mungu ama tunamdharau. Wakati Mungu anatukemea ya kwamba nataka mwenende hivi, lakini sisi tunaenda opposite direction, hiyo ni ishara ya madharau mbele za Mungu, na kitu ambacho kitakachotupata tutahesabiwa kuwa si kitu. Ni wakati wa toba, ni wakati wa kutubu na kurudi katika njia za Bwana. Njia za Bwana ni unyenyekevu. Njia za Bwana ni kumheshimu Mungu katika kila njia ambayo ametufundisha kumheshimu nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali katika maandiko yanasema muheshimu Bwana kwa malimbuko yako, naye atajaza ghala zako. Kwa hivyo hata katika kutoa, wakati tunatoa kwa ajili ya Bwana, hiyo ni heshima, ni kitendo cha kumheshimu Mungu. Wakati tunatoa sadaka zetu, wakati tunatoa huduma zetu kwa moyo unyenyekevu, kwa moyo wa shukurani, ni ishara ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumheshimu Bwana ni kukubaliana na mpango wake katika maisha yetu wanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakati tunachagua kumwamini Bwana Yesu, ni kitendo cha kuonyesha vile tunavyomheshimu Mungu. Lakini kukataa kumwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi, ya kwamba ndiye mwana wa Mungu, hiyo ni ishara ya madharau. Yaani Mungu ametupenda, lakini sisi tunamwonyesha madharau. Kwa kukataa kuiamini Injili ni kitendo kikubwa sana kinachoonyesha madharau kwa Mungu. Na maandiko yanasema amwaminie Yesu Kristo hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Lakini leo hiyo hukumu inaweza ondolewa juu yako endapo utakuwa na moyo unyenyekevu na kumwamini Yesu Kristo ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi, na kumkiri kwa kinywa chako kwamba ndiye Bwana, na kuamini kwa moyo ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, basi utaokoka. Heshima ya Mungu utaipokea. Heshima ya Mungu ni kwa wale ambao wamekubali agano jipya ya kwamba likaweze kutawala maisha yao. Heshima ya Mungu ni kwa wale ambao wamekubali damu ya Yesu ikatakase maisha yao, ikaweze kuwahesabia haki mbele za Mungu. Heshima ya Mungu ni kwa watu wale ambao wamekubali tendo moja la haki la Yesu Kristo, ili ya kwamba kwa hilo tukahesabiwe haki. Wale ambao wanapokea moyo unyenyekevu na kuikubali kazi ya Yesu ni kitendo cha juu sana cha kuonyesha heshima kwa Mungu. Unyenyekevu ndio unatangulia, alafu heshima inakuja baadaye. Tusing'ang'ane kutafuta tu heshima kwa njia zetu na kwa akili zetu. Tuache kulazimisha heshima ya Mungu. Tuache kulazimisha heshima hata kuheshimiwa na wanadamu wenzetu. Tuache kulazimisha. Heshima itakuja tu yenyewe wakati tumejiweka katika hali ambayo Mungu anataka. Wakati tumekuwa ni wanyenyekevu na watu wa kumcha Mungu, heshima ya Mungu itakuja. Mungu atainua watu watuheshimu. Mungu atainua watu kutoka mataifa mbalimbali. Mungu atainua watu kutoka makanisa mbalimbali ili ya kwamba watuheshimu. Mungu atainua watumishi wake ili ya kwamba watuheshimu. Lakini ni wakati tumemheshimu Mungu, Mungu atasababisha watu watuheshimu. Na uelewe, Mungu hutumia watu. Kwa hivyo tukimwonyesha Mungu madharau, ana uwezo wa kutumia watu ili ya kwamba watuhesabu kuwa si kitu. Lakini tukimheshimu Mungu, ana uwezo pia wa kuinua watu ili ya kwamba apitishe heshima zake kupitia kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea moyo wa unyenyekevu mpendwa. Roho ya kiburi kuachilie kwa jina la Yesu. Usifanye mambo kwa kiburi. Usifanye huduma kwa kiburi. Usifanye kazi zako kwa kiburi. Usifanye chochote kwa kiburi. Kuwa mnyenyekevu na heshima ya Mungu itakuwa ni sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tukapokee heshima. Mungu anatamani atuvike heshima. Mungu anatamani atuvike utukufu. Lakini anapotafuta moyo wa unyenyekevu ndani yetu na akakosa, hiyo heshima inapita. Hiyo heshima hailandi ndani ya maisha yetu. Lakini leo neno la Mungu limetufikia. Tunayo fursa ya kutubu. Tunayo fursa ya kubadilisha mwenendo na mtazamo, ili ya kwamba heshima ya Mungu, heshima za Mungu wetu zikaweze kutufikia maishani. Ndani ya ndoa yako heshima ya Mungu itakuja wakati unamheshimu Mungu katika ndoa yako. Unaposhika maagizo ya Mungu kwa habari ya usafi wa ndoa, Mungu atakuheshimu mpendwa. Lakini kama wewe ni kirukaruka, hutulii ndani ya ndoa yako, mara uko na mke wako lakini tena kule nje uko na wanawake wengine, uko na mume wako lakini tena kule nje uko na wanaume wengine. Mpendwa, heshima ya Mungu utaikosa ndani ya ndoa yako, lakini ndoa yako itahesabiwa kuwa si kitu. Ndoa yako itakuwa inadharauliwa, itajaa madharau. Lakini leo unayo fursa ya kutubu. Zinaa haitakusaidia kwa chochote. Uasherati hautakusaidia kwa chochote. Utapata mtu ni mwasherati lakini anatafuta kuheshimiwa na Mungu. Mungu atakuheshimu aje na wewe unamdharau? Kwa sababu amesema miili yetu ni hekalu lake takatifu, na amesema atakayeliharibu hekalu lake, basi mtu huyo naye pia ataharibiwa. Unafikiri Mungu atakuheshimu? Hatakuheshimu. Ngoja utaharibiwa usipotubu na kubadilisha mienendo yako. Hukumu ya Mungu ndio inakuja, uharibifu ndio unakuja. Heshima za Mungu tunazipoteza wakati tunamwonyesha madharau. Mungu anaposema tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu, ndivyo anavyomaanisha. Na wakati tunalishika neno lake, hivyo tumemheshimu, na heshima za Mungu pia zinakuja kwetu. Mungu atatuheshimu kwa njia za ajabu ambazo hatujawahi fikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huduma, kama Mungu atatuheshimu, ni wakati tumetumia njia zake ambazo anataka tutumie katika huduma, hapo ndipo atatuheshimu. Lakini kama tutatumia ukora, kama tutatumia ujanja na akili zetu sisi wenyewe, heshima ya Mungu haitatufikia, tutaikosa heshima ya Mungu. Bwana Yesu akasema ya kwamba mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Lazima tuchague kumtumikia Mungu kwa ukweli, Kristo Yesu kwa ukweli. Hapo ndipo heshima ya Mungu itakuwa sehemu katika maisha yetu. Basi Mungu akubariki sana mahali popote ulipo ukisikiliza ujumbe huu. Mungu akubariki. Ujumbe huu ninaamini ya kwamba utasababisha matokeo mema ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Mahali pa kutubu, hebu na tutubu. Kutubu inamaanisha kubadilika. Mahali tulikuwa na madharau, mahali tulikuwa hatuna unyenyekevu, basi tukabadilike. Madharau yakaondoke, kiburi kikaondoke, unyenyekevu kachukue nafasi, na heshima ya Mungu itakuwa juu ya maisha yetu. May God bless you so much. Na hadi kipindi kingine tena cha kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Jina langu ni ndugu Ayubu Jema. Kwa neema ya Mungu nimehesabiwa haki. God bless you. Amen.